Address.
Okay.
Because me personally, mtoi wake akona mtoi akona heshima sana Bahati, very handsome, kijana mzuri sana na ananipenda. Imagine mtoi wake ananipigia simu ananisalimia. Then asikie nazalisha mamake kwa media. Is that normal?
So Diamond, when you guys are starting, I think umoja people, relationship people start as a joke and think love, feelings of love in a grow. And the way I saw Chichi, hata mi alimtusi and nilimuunderstand. The way I saw Chichi ni kama ame get disappointed and she really regretting what kitu alifanya. Chichi, after kutoa Diamond kwako, did you try to call Diamond? Chichi,
Yes.
ulimpiga Diamond after atoke kwako?
Yeah, tuliongea.
Na nini leta mpaka ulikuja kumdhalilisha kwa hii app? Bila amekuheshimu mazee.
Unajua Malisafi, mimi Diamond nikikaa na yeye sikujua kama nampenda until venye alitoka.
But kuna hii wimbo inasemaga the cause you only the light when starry low. Honue the road when I'm missing home.
Malisafi, umeona hiyo screenshot nimekutumia?
Yeah, nimeona. So nasema hivi, kuna hii wimbo inasema, umoja hizi messages wimbo zinasema cause you only need the light when huwezi jua kama umempenda.
Hiyo ni siku gani?
Mmoja jana kuja kunitusi and I realized something. You used to love this guy. You guys love each other. But mali ameenda wrong, you guys can fix and you guys move on with life. Umeona ile call out ya jana ilikuwa call out ya love. Diamond, usione kama vibaya, sijui nini. That was love call out. Wewe umependwa, anguma chini, eh?
Mi najua Malisafi, Malisafi hapo kama mpaka sasa hii sijamfungulia ule mchai mpaka sasa hii.
Eh? Eh?
Unajua mimi ni mwanaume wa kutosha.
Because you love her. You guys love each other.
No.
Because you Yeah, eh?
Haya, let me ask her. Okay, wait. Chichi.
Eh?
Okay, Chichi. Chichi, are you there?
Chichi, talk to your man.
Yes.
How was it?
Ah, wacha jokes wewe. Wacha jokes.
So jokes ni chai unataka?
Sio chai. Mimi nataka mkuwe na peace niwaone together.
Huh? Okay, sote niongee basi.
Hata kama fare za kutumia ukuje Nairobi.
Nitumie basi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni how much yenye unataka ya kesho ama hiyo mali unaenda?
Hebu nitumie 20K hapo.
Unataka kesho ama ni lini unaenda huko mali unaenda?
I want to go to Mkezo kesho naenda.
Haya basi nitumie namba.
07 nakusomea hapa hapa, sio promise.
Saizi niko kwa barabara, angalia.
Ah, promise wao tumi hiyo wachana nayo. Ndisi ndio Mondi, hiyo wacha tu.
Niko kwa road.
Na kwani hii barabara is heading to nowhere.
Hiyo hata tuma namjua Popstar.
Hii barabara is heading to nowhere ama ni mwisho wa dunia?
Hii hapa inafika hadi Vegas. Ndio niende niwaonyeshe video ingine next round 2.
Ah. King Master.
Don't give a fuck about that, man. Mi hata sikujui sa.
King Master.
Hey,
How was it?
Was bad.
Omondi Evans amesaenda.
Until
Naende.
Siaenda kule kwake. Auslander, hi. Auslander Beholder.
Hai, hai Malisafi, uko aje?
I'm a full of shit, nitumie ka kitu mazee. Naenda matanga na sina kitu.
You are full of shit. Last time tuliongea, alafu mtu akakuja inbox yangu ameniandikia, nikaona aliniandikia March. Eti sijui nataka nisaidie huyu mama sijui nini. Akaniambia, nikamuuliza kwani wewe are you Malisafi or not? Hakunijibu. Ni Malisafi backup.
Huyo sio mimi.
Ni Malisafi backup.
No, no, mimi sina, mimi I only operate for now, I operate this account na Malisafi Salon only.
So Ngoja nita screenshot alafu nikutumie.
That's not me. Guys, mtu anawaibia watu, sijui ni Kennedy, sijui nini. Mripoti hii account sio yangu.
Aliniandikia akaniambia kabisa mpaka nikamuuliza kama we ni Malisafi mbona usinijibu?
Guys, tell Diamond wa Kenya I am coming. Ngojeni kidogo niko kwa international podium, nitakuja local later on. Mwambie I'm coming.
Diamond wa Kenya kwa wapi? Ule nasikia anajajatariwi, lakini sasa wacha nikwambie, sio culture yetu kujitariri, wacha kutublame.
Malisafi ya idhi ketho gini ya.
No, after na behavior, sisi Wajaluo.
Kwani
Weri gi wachno ok ji te yawa, weri gi wachno.
Kwani mimi nilitahiriwa lini? Mimi nilitahiriwa lini wewe?
Ndio nasema umoja, mimi nitahiriwa nikiwa nini? Na walikata ngozi moja ikabaki.
Lakini sasa huyo Chichi kwani si alikuwa na enjoy hiyo sweta?
Mute,
Si alikuwa na enjoy?
Ndio nasema wacha nikuambie.
Bado.
Mimi nilitahiriwa nikiwa mkubwa, hata nilikuwa napewa soda na nini, ndio maana nilifanya.
Ulikuwa unakimbia.
Eh?
Lakini mi niulize tu, sina ubaya. Huu Kiki, kwani wakati alikuwa anafanya mapenzi na huyu sweta, si alikuwa na enjoy?
Lakini umejua mimi nashangaa hawa wasichana. Tamu una enjoy mkono ya sweta, una enjoy. Na vile mkono ya sweta ni tamu. Alafu ukisakosana unakuja kutupigia kelele hapa.
Lakini kana karuhu, kana karuhu, manake mtu akienda kukojoa kanabaki.
Eh?
Ndio maana Malisafi niliambia watu sawa. Niliambia hawa watu mkuwe na tactics yangu. Mimi saa hii mngekuwa mnaona makende yangu. Ukishatomba vaa nguo lale nayo.
Mimi naambia wanaume ukisatomba wanashikaga pale juu, kuna wanawake wanashikaga wanavurutaga hiyo ngozi kama bado iko active.
Lakini sasa huu Kiki na mapenzi hiyo mapenzi yote.
Up Diamond, Diamond is here. Guys, Diamond ako hapa.
Ne Malisafi yo, Malisafi nyako no to kiki yanyi nikech ing'e ni in emikelo gi e limelight.
Eh. Hawajuangi, alafu anakuja kunitusi. Is Diamond is here?
Ah, macho fuo. Mano kik yanyi, mano kanyaga kabisa.
Houslander, please, hata DLL to aonge pesa, akia sai gumia.
Pesa to lakini koro ing'e ni kasewacho kamae to ji biro e inbox na mang'eny.
Ah, ineno gima otimore, ing'e ni nadhi dong nano am do home da one of my worker be noyudo nini min gi notho, koro I have to go home.
Yeah.
Yeah, na om nyoro. Koro we na Joan na Vera wa Yesu nikikuja hapa lakini ba yenu mkidiamiwa mna blue tick.
Ah ah, dong anto wasewuo kodi ga e DM yawa. You know that.
Ah, guys, Diamond ako wapi? Anaambia how was it?
Ne kel Diamond ka obiro charaza kik obed ni charaza en ni mkono wa sweta. Hebu kela kela kata kowacho mare ni ok oliel noyugno.
Lakini Chichi anakaniaga tu mchafu. Nani ako na namba Diamond?
Kata kowacho ni mano noyugno ilikuwa ni
Ako live, Diamond ako live. Ako live. Ako live anakuita. Guys, hebu wacha niwa drop kidogo, nitawapandisha nikisaa nini. Wacha niwa drop kidogo tu.
Okay.
Ah. Ah, mtu ana drop hii watu waje. Drop all guest. Diamond ndio huyo. Malaika nolemi kamudho lil kos. Ah, sasa nimeona nisute kwanza. Sasa mambo,
Poa sana bro.
Uko poa?
Niko poa sana ndugu yangu.
Umejua mtu akisa kula kwa mkono wanga anakata, anataka kukata hiyo mkono because he doesn't need it anymore.
Sure, sure my brother.
Yeah, so how was it? Unafunza mwenzako kuvuta bangi alafu unamuacha swali. Eh?
Guys, ati how was it?
How was it?
We
Na Diamond, mbona mnachafuana jina mkisa tomana? Mja is not good for sure. Nyako cha yanyu nyingi nango ok ber, sio poa by the way. Huh? Anasema mara huku hujatahiriwi kwani?
Kuna dem naweza mtrust nimtumie msolobo yangu saa hii, confirm right now.
Lakini kukosa kujitaria sio dhambi, bora sio uchungu.
No.
Eh?
No, set ni uchungu but kwangu nimefanya hivyo. Why is she saying that? She's full of shit.
Mbona anasema hujatahiri, hujakatwa mboro?
So nitumie nani saa hii mwenye unaweza mtrust? Nimtumie saa hii ikiwa hajasimama.
Ah, usitume mboro yako.
Why is she saying that?
Na mlikosania nini? Mvua ilionyeshea una wapi? Umejua we pia funguka tu.
Sasa
Si lazima umtusi. Umeweza sema this is what's happened. Anasema alikufukuza kama umbwa kwake.
So let me say what's happened. Let me wear this because I can't see comment section. Let me wear this. Can I say what's happened?
What's happened?
So what's happened? We didn't fuck, eh? We were doing content. Miss J Dinyana, by the way. We agreed hata tukikuja hapo it is all about content. Sawa sawa? Yeah, she's a nice lady and we were doing content. But then ni msichana mzuri, hata amenifunza ku advertise biashara hapa
Na si ulikuwa kwake?
No. Mimi sikuwa kwake, nilikuwa nakaa hapo mpaka letawa zinatoka.
Ulimwaga?
Sijai mwaga hapo.
And how was it?
It can't be the way it was because I didn't do anything.
Diamond, sisi si wajinga. Do you know this person maybe you are trying to please someone and not everyone is stupid. Ule msichana amesema first of all ulikuwa broke kwa nyumba yake like shit. Hata yeye ndiye alikupea 1500 ya kuenda, alikutoa kwake by force.
Sasa si nifunguke, kwani niona nifunguke ama niona nafunga macho? So let me tell you what
Hapana, mwenyewe huwezi tuambia ati nini because you are trying to please some more mamas. Umeona?
Ooh. Sina kwambia what's happened. Si umeuliza what's happened?
No, usikuja hapa kuniosa na beseni imetoboka.
Omera, si umeuliza what's happened?
Na alikubuyia boxer
Gani?
Akukubuyia boxer?
Hapana, hiyo nani uongo. Kenya nilibuyia ni pombe.
Yeah.
Yeah, let me tell you what's happened. Kenya nilibuy ni pombe na alinibuyia, how can I say this? Aliona trouser nzuri sana tukiwa kwa mall fulani akasema inanifaa. Trouser moja. Sawa sawa basi. Hiyo na appreciate. That is what happened.
Wewe na mayo mapo yako kilo 10 wachana na mimi. Umesikia Malisafi?
Wewe si utulie.
Aombe roho kwa misiko maana Big Daddy, Big Daddy this big.
Hebu tulia, tulia tusikie hii story.
Okay, Diamond endelea na story ya Mboro.
Diamond, au so endelea eh. Big Daddy wewe ni badi wangu, wewe relax eh.
Aole yawa, eh. Aole yawa. Ni nyako no wacho niya, ni joluo ok ng'adi. Ma nyako mofuo manade ni.
Wewe ongea Kiswahili zaidi, umeanza Kijaruo because umesikia Wajaruo ndio wanasupport watu.
Aya, so Diamond, how do you meet with Chichi? But be open. Umejua the problem yako, utaki kuwa open.
Okay, let me tell you what's happened.
Vizuri basi ameexposiwa aenda atairi. Aenda akatwe mboro ni shilingi 1,000 atolewe ngozi ya juu.
Geoffrey unyamaze. Jamani, sijui unafunguka kama ni.
Nimefanya makosa kuwapandisha, sijui ni wa drop.
Eh, mimi nataka kufunguka na sisi kufunguka kama
Wacha ni wa drop request tena.
Afunguka, afunguka, wacha afunguke.
Aya. So Diamond,
Yes, bro.
How was everything? Because number one, kukosa kukatwa, kutairiwa sio dhambi. That's number one.
I know.
Tena mmerudisha Geoffrey
It's a choice. It's by a choice. It's a choice, eh.
It's a choice mtu kukosa kutairiwa.
Yes, I can hear you.
So hiyo si ya mtu asikupin now down. Haya.
Nawezi.
Wewe na hii handsome yako ulienda kwa nyumba ya mwanamke kukaa, anakulisha, anakufanyia kila kitu mpaka anakununulia boxer.
Mimi acha nikwambie, acha nifunguke for one minute. Si matusi, siwezi tusi mtu na siwezi ongelea mtu vibaya, si ndio? Sawa? Na unitie makini eh. Nimevumilia, nimevumilia, lakini hiyo chai yote ni kama inaniharibia jina. Sawa sawa?
Yes.
Mimi ni mtu niko na akili zangu na niko na heshima zangu, sawa?
Na nilimheshimu sana because I'm a man, I'm a father and I'm also mimi niko na mzazi wangu ambaye ni mwanamke na nimezaliwa na wanawake, sawa?
Yeah.
Na niko na sisters, niko na madada zangu. Sawa sawa? Ndio maana sijaifunguka. Sawa sawa? Na sitafunguka kutusi mtu ama kuongelesha mtu vibaya ama kuongelesha
Si lazima utusi mtu, ehe.
Sawa? So sisi tulikuwa tunafanya content. Tuliagree kutusi kuna nini kufanya content. Mimi na huo mrembo, sawa sawa? She's a nice lady, alinifunza venye naweza turn viewers ama followers into making money. Sawa sawa?
And do you turn viewers?
So relax bro, I'm talking. Koro chaini bang na jimbe hadi. So alinifunza, mimi hiyo sikatai. I appreciate. Na mimi nilikuwa na followers lakini sijui kutumia followers vizuri. Sawa sawa? Na yeye ndo alinifunza venye naweza fanya advertisement na kumarket biashara za watu hapa na pale nipate kitu. Sawa?
Sawa sawa.
Maana iwinja maber. Sasa huyu dem tulikuwa tunafanya content vizuri hapa na pale, wiki moja, ya pili, ya tatu, yeye akaingiza feelings. We were doing content by the way. Yeye ni mapenzi.
Oh, Oh, so the first time you guys agree mfanye content.
Eh.
Okay.
Tufanye content. Hatukuwa tumeagree tukue na mapenzi ndani. Sawa?
Okay.
So the moment tuliagree tufanye content of which hata Mr. Kataa yeye hakunitafuta, mimi nilimtafuta. Sitadanganya.
Okay.
I'm the one who looked for her because I saw the potential in her. Understand? Si yeye ati alinitafuta, hiyo itakuwa ni sitaki kumdanganyilia, nataka kusema ukweli.
Yeah.
Understand? Nilisema nikifunguka nitafunguka ukweli, si uongo.
Say the truth. Moja, when you say the truth, truth will set you free.
Sawa sawa. Because nikidanganya hata yeye namheshimu na siwezi kuwa nataka asikie vibaya. So you agree Mpaka imagine tulimeet kama leo jioni, then kesho tukachora tattoo kesho yake.
Sawa, sawa.
Wewe unaweza penda mtu sasa na uchore tattoo kesho?
Hiyo nayo ilikuwa content. Eh?
Ama mko ona tattoo guys, niko by the way I have a tattoo till today na hiyo tattoo sifuti manake niliweka hiyo tattoo because niliona ako na roho safi pande yangu. Mimi niliona ako na roho safi. Mtu anaweza kusaidia.
So ilifika aje after content, ilifika aje akaanza kudevelop feelings kwa?
in one way or the Aliweka feelings juu nilikuwa pale kwa nani, tulikuwa Mombasa pale kwa maji, sikuwa na mchumchum kidogo. Nilikuwa na mkiss kiasi nini, so akaona ni kama ni ukweli guys. So unajua mwanaume kawaida mpaka uweke feelings. It was so pande yangu ni mimi namheshimu Odema, hata kinitusi hivyo whatever it is, hajaiona hiyo kitu. Hiyo kitu nasema hajai kuona.
Uliishi naye nyumba moja one week kwake?
Sikuishi, nilikuwa nafanya content.
Kwa nyumba?
Si kwa nyumba. Where is Malisafi? Ameenda wapi huyu jamaa?
Au kuna kinywero?
Huo dem alikuwa na date. Hiyo time ilikuwa na yeye, alikuwa na mtu.
Alikuwa na mtu.
Alikuwa na mtu na mwenye alikuwa naye alikuwa aware ya content yetu.
So ulianzaje mkaanza kukulana? Kwa sababu alisema ulimkula.
Hiyo ni uongo Malisafi. Tunaweza pimana.
Aya, usifanye nipigie Chichi hapa sasa hii.
Mimi sijamkula.
Eh?
Mimi sitaki upige simu because wakati alikuwa anafunguka mimi sikupigana simu.
Umejua account yake anasema is diva mmoja damu unaja kupima bangi. Unaisiaje kwa nyumba ya wanawake for one month? Alafu unasema ulikuwa unafanya content swali.
Kwani nikuulize Malisafi?
Okay, I understand for this time, first time ulianza as a content. Unaelewa?
Yes.
Alafu feelings imekuwa ukadevelop. Umeona? Ukadijana. Alafu this woman anakuja kusema alifukuza kwake kama umbwa mpaka au kwa na fare. Ni yeye amekupa 1500.
Hiyo ni uongo.
Eh.
Pesa amenitumia lakini sio fair.
So ni yeye alikuwa anakutreat.
Kwa siwezi danganya, si alikuwa amependa mali. Ukipenda mali si unaipenda na kila kitu. So what can you do?
Sasa guys, hiyo ni mali.
So, Umoja sasa umoja wanatuchanganya. Amependa mali, mali wako Mungu kula wala nini. What is this?
Hiyo ni mali.
Okay, okay, acha nikwambie kweli. Chichi is a nice lady. Tunge date, sawa sawa. Tunge date vizuri sana, but siku confirm kama ni dem nafaa kudate. Siku confirm hivyo tu, but she's a nice lady. For someone else, but not for me.
Guys, hebu mtu anitumie namba ya Chichi. This guy is joking here.
Who is joking?
Nani ako namba ya Chichi, guys? Kwa hii simu sina Chichi.
Malisafi.
Ah.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia, but I want to call Chichi.
Jana watu wakifunguka kwa live ya Omondi, mimi sikupigia mtu simu. Sawa sawa?
Hapana, because you are lying.
Kwani wewe ulikuwepo?
No, you are lying.
Lying what? Ulikuwepo ndugu yangu?
Do you know the reason you are lying? Because Chichi say what I want is Hello Chichi, mambo.
Ukimaliza kupigia Chichi unitumie invite. Ukimaliza kumpigia utanitumia invite.
Chichi, mambo.
Nilikuwa na kuna kwa leo nilete kwa live ni apologize venye nilikuwa nimekukosea, Malisafi.
Ah, haina shida. Uko aje?
Yeah, I was just going to hell, lakini saizi niko poa.
Si hata Si hata mimi nilisema, hata mimi nimesema ni address the nikasema Chichi like my sister. Mimi haiwezi mtusi nikitusiana naye.
Yeah, nilikuwa napitia mengi jamani.
Ah, saa haina shida. Si mimi nimekuelewa. Ningekuwa sijakuelewa ningekutusi back mbaya sana. Mimi nikuelewa because wewe ni like wewe ni kama mtoto wangu. Sinakumbuka suruali ya kwanza mimi nilikuchangia nikakubuyia. So, aya, so tuache hiyo story. The reason why nimekupigia, sisi tunapenda chai, Chichi. Nimeco-host your ex.
Mgani haswa?
Diamond.
Ehe.
Anasema
Oh, uko live?
Eh, niko live.
Oh, ehe.
Anasema ati yeye hakukutoma, ati mlikuwa fanya content. Eh, alafu anasema ati aliona tu kuma yako na suruali zako ikuwa baggy baggy sijui aje.
Ati?
Alisema ni kuma yake aliona akiwa baggy sana, lakini hakutoma. Eh?
Mambo ni mengi.
Eh, so wewe ulisema hajatahiriwa, uliona aje kama ye ulisema hajatahiriwa, ye anasema ati yeye anasema hakukutomba. So who want is hiyo? So mtu ufungukeni tu jamii. Because jana ulikuwa mlevi, mlevi wao unafunguka.
Eh, unaongeanga ukweli.
Ehe.
Aya, sasa ni nini yenye unataka kujua exact?
Aya, mlikuwa na data, mlikuwa mnafanya content?
Kama ni content, I believe kuna chats zenye tulikuwa tumeongea. Kama tulikuwa tunafanya content, must have been an agreement yenye tuliagree kwamba tutafanya content. Alimwambia akupatia hata chat hata moja yenye tulikuwa tumechat na yeye kwamba tunafanya content.
Oh, so yeah.
Venye anaweza kosa chat yetu tukiwa tumeongea tunafaa kufanya content.
Okay.
That is number one. Another thing, Malisafi, mimi tangu nizaliwe sijawahi chora tattoo ya mwanaume kwa mwili yangu. Sijawahi, na hiyo ni kitu nilikuwa naogopanga sana because ni kitu itani haunt. Niko na tattoo ya mzazi wangu na ya mtoto wangu, sijaichora ya mwanaume. Content inaweza fanya mimi nichore tattoo ya mtu yenye nitaishi nayo miaka yangu yote kwa mwili yangu?
Aha. Anasema ati charu mtola kesho juu mlikuwa nafanya content. Ya pili amesema hamkuwa serious, ati nikamuuliza, how can you do a content na umeishi kwa mtu karibu almost one month?
Alikuwa hiyo ndo swali. Alikuwa anaishi kwangu, mimi ndo nilikuwa namprovidea kila kitu. Hebu mwambie atuonyeshe kama hajavaa boxer ya white ama ya navy blue kati ya hizo mbili, cause niko sure.
Nani umevaa boxer gani leo?
Nimevaa ya red.
White ama white, mwambie akuonyeshe.
Umevaa white ama red? Niko nasikia ulikuwa na mbili. Kwani hakukuja na Chichi hakukuja na boxer?
Blue hizo ni mimi nilinunua. Alafu kitu alikuja na boxer ingine, twende kwa nyumba niwaonyeshe juu naenda kwa nyumba.
Twende nalo guys, twende nalo, twende.
Ingine Matangari, Malisafi matangari, nikamnunulia boxer.
Twende. Twende huko.
Na Chichi, to make one things because tunataka kukimbia kwa nyumba. Nini ileta shida mpaka mkakosana?
Malisafi ni
Umjia yesterday watu walikuwa wanasema ni maybe ni ulevi.
Alafu kitu ingine na kutumia messages za M-Pesa. Hiyo siku nilimtumia pesa akienda, nikimfukuza alikuwa hata hana shilingi, anaanza kuniambia akijua anafaa kunitumia pesa na hajanitumia pesa. Nikamwambia nakutumia hiyo 1500 utoke uende. I have the M-Pesa messages.
So nini, mbona ulimfukuza? Ulichoka?
Nilichoka Malisafi. Mimi ninafaa kukuwa na mwanaume mwenye ananiangalia, ananitunza. Mimi nafaa kukuwa na mtu anaweza ninunulia range saizi. Sifai kukuwa ati na mtu mwenye tunasukumania kwa bedsitter na ni kwangu.
Aya, so anasema just be open. Anasema hamkukulana na yeye anasema anasema yeye hamkukulana, wewe unasema hajatairi. So
Malisafi, Malisafi za kutest HIV kwangu.
Mulitest.
Tuna test HIV na yeye kwa nini kama hatukukuwa tunakulana? Ziko kwa nyumba, nifike niingie live tu nikuwaonyeshe kila kitu.
Afike, wacha afike kwa nyumba, aende afike kwa nyumba.
Nini kama hatukukulana?
Aya. Aya. Kuna hii maswali imechacha kwa TikTok ati Diamond hajakata mboro. Ulijuaje hajakata? Ulivuruta ikipata ikiwa na nyama juu ama what was it?
Si nilikuwa naiona tu. Si nilikuwa naiona. Si tulikuwa tunashindanga tukiwa uchi kwa nyumba.
So yeye alikuwa uchi. Umejua mboro ijakatwa inaonekana kama mboro ijamuka.
Kutuma.
Eh?
Si unajua inaonekana inakaa kama mtura. Unajua venye mtura inafungangwa pale mwisho. Hapo tuko sawa, hapo hapo.
Chai mpaka tukunywe guys. Mpaka tukunywe chai.
Yeah.
So ilikaa mtura.
So,
Ilikuwa inakaa mtura.
But nikuulize Chichi.
Nimepitia magumu jamani, unacheza na kukuwa na mtu mwenye nini nakaa mtura na unaishi na yeye kila siku unaiona.
Aya, Malisafi, sikiza.
Ehe, sema Diamond, ehe.
Traumatized.
Nisikiza kwanza.
Nimekuwa traumatized.
Nisikize. Sikiza kwanza. Unanisikiza vizuri?
Sema Diamond, eh.
Ni mimi umeni request nikaku accept, si ndio? Na ni jana watu walifunguka nilinyamaza, si ni kweli?
Ako hapa nimemkohoza, eh.
For listen, oche. Nadi. So jana nili request
Washafunga gate saizi.
jana siku nilirequestiwa na watu wengi na siku accept, sawa? Kola alinipigia simu na sikushika simu yote, nikamwambia ndugu yangu, for now niko busy, sawa sawa?
Okay.
So leo ni siku yangu ya kufunguka na niko na evidence yote kwa karatasi, sawa?
But what is saying, wewe hutaki kufunguka.
Evidence.
Tutulie mwanzo.
Amesema upeane evidence.
Evidence na Kwani ni kesho?
Haya, ukitaka kusubiri mwanzo, kata hiyo simu kesho muosi.
Eh?
Sawa sawa.
Yafunguke.
Ngati simu na mwandi kesho muosi.
Aya, Chichi, hebu fika kwa home.
Na kuja na evidence.
Chichi, hebu fika home kwanza. Uko wapi? Uko far from home?
Unihost.
Hapana, nishafika kwa nyumba.
Aya, uko na evidence yoyote?
Boro timni ya Malisafi.
Gani?
Kitu kode ti hosta. Sawa sawa.
Ah ah.
Kitu kode ti hosta.
Wacha ni No, Diamond, hakuna kukimbia, unakimbia kwa nini?
No, No. No, I can, mimi niko kwa live yangu.
Hapa hakuna kuchoka.
But ngati simu na hosta.
Mpaka tufike mbinguni.
Aya, wait a minute nani nakutafuta in a few. Aya.
Yes.
Diamond.
Wachi.
Mbona Chichi anasema ulimtomba na wewe hakuna mwanamke hajasema hukumtomba na ulimtomba.
Kwani Malisafi yeye ndio ex wa kwanza nimekuwa nayo kwa maisha yangu.
So umejua wewe umejua huyu msichana is like amehurtiwa because alikuwa afikiri amepata mtu ameprovide to her na wewe you also ulikuwa full of shit.
Alijua from the word go I'm full of shit.
So you didn't have anything.
Si alijua from the word go.
So boxer ya white na blue uko nayo? Alikubuyia?
Mi sijui kwani unajua shida yake ako na wanaume wengi, so labda ni baya mwingine, mi sijui.
Umejuaje kuna wanaume wengi na amekupenda?
Niko na message hapa za nani za akichat na wanaume wengi. Amependa nani?
So maybe hawa wanaume wajua, I think mwanaume wajua, I think alikuwa anakula tu do.
Hapana, sio majuu. Huo dem Kenya na mhat alikuwa anapenda ule jamaa, si mimi.
Jamaa mgani? Hebu funguka.
Ule wa kanisa.
Jamaa mgani?
Alikuwa anapenda wa kanisa. Sikia.
Aha.
Unajua wa kanisa?
Mkamba.
Sasa aliniambia tufanye hivi ndo ule jamaa asikie vibaya. Sawa sawa.
Oh.
Yeah, sasa alikuwa ananitumia kwa kuheal kwa ule jamaa, of which nilimwambia ukitaka kunitumia kwa ule jamaa mpaka unilipe. Sawa sawa. Jina yangu haiwezi chafuka bure because yo some things are full of shit na image yangu haifai kuhusika pale. So it was a contract. Eh? Ilikuwa ni kazi tunafanya. So mimi
So nikikohost Dani muelewane. Can you guys mpate muelewane?
Tukikosa na nani?
Nikimuita kwa guest yangu, tuko co-host wawili, nimuite kwa guest. Can you guys talk? Because she's saying hajawahi.
Mimi nazungumza naye. Unajua Malisafi haina hii si ni TikTok na hii ni chai, si ndio?
No. It's not about uchai. Do you know me baba ya
Na sitaki, haina haja mtu aniambie nikuwe mature wakati watu wanafaa kufunguka. Sawa sawa?
How was it? So I want to bring nani kusema kweli. So Chichi was using
Atoti Sunguli, thank you. Atoti Sunguli, asante.
So unasema Chichi was using you to heal.
Yeah, she was using me to heal, guys.
And you guys agree that.
We agreed because I was aware that she was supposed to heal. Because nilikuwa namheshimu sana na actually she's a nice lady. Mimi simuongelee vibaya. Ni msichana mungwana sana by the way. Ana roho nzuri. She's a nice lady. Mimi siwezi kata.
Ebu nani Diamond kwa heshima, adwa ni ya please.
Idwa nang'o?
Timnia ada drop ji ariyo gi Chichi be a guest mundu welewana gi Chichi bana weru timu kama
Kapok waelewana gi gik miwachogo. Ng'eni nyoro nyako no yawo live ka en gi ji adi? Ne en gi ji modhuro. Na nok abiro kata achiel. I was invited na watu wengi sana.
Mimi niko na 9 forms. Mimi niko na watu wangapi? 9600.
Koro ne gin gi ji almost 15,000 nyoro nokaidho guest. Niliitwa na watu wengi. Koro sani heshimwa. Kindly.
Ndio nasema can you guys solve this thing badala ya kumwaibishani because at long last Chichi amekuwa hurt for sure.
Sijakuwa Bukoma niko.
Chichi amekuwa hurt.
Sikiliza hizi.
For the look hata vile yuko hiyo kitu imemstress akili, unaelewa? Umeona?
So Malisafi nikuulize kama I'm full of shit, hiyo kitu iko full of shit, why is she
Diamond asai timnia. Ana drop ji ariyo gi. Konya biro guest na on side to asol nini wawuo kik uyanyru.
Ing'eni in monego bed ni go inyise nikech an ng'eno kichako.
Ya adhi ng'ise ni no matusi, oh, no matusi. Ng'eni ang'isi gi dholuo kech adang' ng'isi ni no matusi. Nikech ng'eni ya nyako no biro kuodo wiyi. Ng'eni onya kelo kata chundi kae.
To kokel.
Eh?
Ka en go to kel.
Kendo in ibedo machua, umekuwa machua and you try to
Wanajifanyanga kabisa guys, ndio msisikie. Wanataka siko sipigwa for what? Si hawatarara. Mimi niko hapa until in the morning.
So nani Diamond wa drop Iko
Huko. Tena mumalizane hiyo shit zenu mumalize. Taka.
Guys, hebu share live na Chichi. Share live na Chichi. Ah, Diamond bado ako na kina Big Daddy. Ah. Ngoja nimpigie. Hello, umefika home? Umeweza unaniona live?
Sijaingia bado.
Kwani una change suruali?
Hapana, nimefika ndo nimefika tu nitaingia kwa nyumba nitakaa chini.
Sina kuita.
Oh, acha nikuje lakini niko na backup account.
Ah, saa kuja na backup hao, tata ji watu wako wengi. Niko na 10K people.
Sawa, yani kuja ni follow by.
Haya, sawa. Kuja. Chichi anakuja guys, wacha akuje. Wacha akuje. Geoffrey kanataka because guys tumeco-hostiana, we can't co-host. Alafu guys, this is the reason why I drop Geoffrey's to we can't co-host. Hatuwezi co-host each other. Hatuwezi co-host each other. Hatuwezi pandisha Chichi kwa guest kama tume co-host. That is what I was telling you. Hiyo ndio kitu iko. Unless apande guest. Unless apande guest guys. Guys, tukiko-host huwezi pandisha mtu guest. Ndio huyu. Huyu ni Chichi.
Yeah, ni mimi Malisafi. Guys, mnifollow kwa hii account. This is
Kwani account yako imeenda wapi?
Nilipewa restriction aki vituko nimefanya Malisafi.
Chichi, mimi yesterday, Do you know the reason why mimi jana sikukutusi?
Yeah.
Because I knew you are going through something.
Yeah.
Chichi, ulipenda Diamond?
Kumpata aje?
Ulimpenda?
Sana sana. Nilikuwa nampenda sana.
And yeye anasema ulielewana umtumie ndiye aili.
Mwambie atupe evidence. Hakuna venye hizo siku zote tunaweza kuwa tumeongelelea stori za content na hana hata kitu yenye anaweza tuonyesha. Akikuja na evidence nitakubali niseme ni sawa. Yeah.
Okay. So alisema you guys ulimtumia a move on. According to Diamond anasema ulimtumia ndio move on from Mukamba because it's look like ulipenda Mukamba. Unaelewa?
Hata nikwambie Malisafi, the whole time yenye tumekuwa na Diamond, Diamond alikuwa tu anaona clearly like ni bado tu ninapenda Mkamba. Unaelewa? Unajua kuna venye unaweza kaa tu na mtu uone hata ukimfanyia nini bado akili yake haiko hapo. So I think hizo ni vitu zilikuwa pia zinamuudhi, zinamkasirisha but haongei. Yeah, alikuwanga hadi ananiambia. Tulikuwa hata tunaongea, I think sijui niko na recording. There was a day tulilewa hapa kwa nyumba na tuliongea. By the way, niko na recording yenye inaweza sema kama tulikuwa tuna date ama hatukuwa tuna date. Nikutumia WhatsApp.
Hebu nitumie.
Nimekumbuka niko na recording. Yeah, guys, nitatuma, ni venye natumia the same phone. I have a recording, guys.
So umejua mimi hata by the way mimi I was just wanting if you guys can have peace. Hata kama mtarudiana, you can have peace, mwache kwa mambo ya kuaibishana. Because Diamond is saying by the way amekuheshimu. That's number one, Diamond hajakuja hapa.
Sana.
Hajakuja hapa kusema oh sijui ulifanya nini. Chenye ameniambia, umejua anajaribu kuficha ficha vitu. Because hata mimi I have to respect mwanamke alifanya nini and you did a lot for him. So
A lot, Malisafi. Hata nikikuwa depressed saizi mkiniona niko depressed ni zile vitu zenye nimefanyiwa mwanaume ni mingi sana za saizi, yani sijui ndasema aje, mtu mwenye unaweza fanyia vitu mingi na kuja
Guys, follow Chichi back up, follow Chichi back up, eh?
Jaribu kufanya ukae kama mtu mbaya in the public, anasema uongo. Hiyo ndio kitu mimi hata inaniuma zaidi cause anadanganya kabisa.
But umejua mbona adanganye mlikuwa na make content surely?
Maybe ni juu nimemwaibisha, nimekuja nikasema vitu zingine hapo kumuhusu.
Na what Chichi, what make you uongee about story yake vibaya hivyo? Because if the same boro, remember the same boro unasema ikukatwa is the same boro ilikuwa na kutomba.
Ndo hizi hizo nini za HIV.
Mlipima?
Tulipima. Unapima aje HIV na mtu mwenye amkulani na yeye?
So nataka kusema hivi.
Yeah.
Huyu nani wa, guys mnani stress. Huyu nani? Nana.
Malisafi.
Hebu drop kidogo tu tunaongea na Chichi.
Sawa.
Usisalimie Chichi kwanza.
Chichi.
Mambo.
Poa sana.
Uko poa?
Umerudi?
Nisharudi.
Kwani Nana wewe pia ulitoka huko?
Wapi?
Bado uko kwa Mkamba?
Niko kwangu.
Ulitoka?
Eh.
How was it?
Was good.
Was good. Sasa wacha niongee na Chichi kidogo tutaenda kukuhost baadaye.
Haina shida. Hata nataka kulala.
Aya, sawa, asante. Ah.
Hebu mni drop.
Wacha siwezi kudrop, wacha ni kudrop.
Guys, ni follow, ni follow, ni follow. Hii ni backup yangu. Guys, follow my account.
Ah, so Chichi.
Yes.
Guys, follow ni Chichi this back account. Mu follow guys. 10,000 guys, follow Chichi this back account of Chichi.
Guys, ni follow.
So Chichi, can you guys make peace?
What do you mean by peace?
Chichi, umejua wanaume kaa Diamond, I think wewe ndio ungemrekebisha.
Yeah.
Yeah, hata kama maybe you Kwani hakuwa na makao?
Mi venye alikuja hiyo siku yenye alikuja, mi nili expect anakuja ata spend good time together alafu ataenda. But akuenda na akawa tu amekaa na aongelelei kama anaenda ama aendi, so hivyo tu ndo alikaa.
Wait, time alikuwa anakuja, what was the agreement? Because according to yeye anasema the agreement was ulikuwa
Kidogo, niko na chats kidogo za Facebook.
Eh?
Niko na chats kidogo za Facebook, tulikuwa tuna chat hadi Facebook. Juu alafu tulikuanga tuna delete chats. Unajua tulianza kuongea na Diamond nikiwa kwa Mkamba.
Ala?
Yeah.
So ulikuwa na delete chat.
Nitakuonyesha yani sijui nitafanya aje guys, juu kila kitu iko kwa hii simu.
So wait a minute. Ulikuwa unaongea na Diamond ulikuwa kwa Mkamba. Kwa nini?
Tulikuwa tunaongea, alikuwanga ananijulia hali juu hiyo ni ile time nilikuwa napitianga magumu nikiwa kwa hiyo nyumba. So alikuwa ananijulia hali. Hiyo time the whole thing yenye ilikuwa ina happening nikiwa kwa Mkamba, Diamond alikuwa anajua. Hakuna kitu yenye ilikuwa ina happen yenye nikiwa kwa Mkamba, vitu zote alikuwa ananifanyia tukiishi single room hata kabla tujaenda hiyo one bedroom. Alikuwa anajua kila kitu yenye ina happen. Screenshot uweke big screen. Niende nirudi Malisafi.
Ebu suka urudi, suka tu urudi. Suko na simu mbili?
Niko na mbili lakini ingiangi live juu haina kamera mzuri.
Okay, so unataka kufanya aje?
Nishuke niende ni screenshot hizo messages na hiyo recording nikutumie.
Aya, sawa sawa. Saa hii tu. Haya.
Haya.
Guys, mambo ya mapenzi ni ngumu, hata yangu imenishinda. Shit, shit. Full of shit. Oh. Diamond. Nitafuta huyu Diamond. Nani ako na namba Diamond? Nani ako na namba Diamond? Nani ako na namba Diamond? Oh, ndio huyu. Ah, nimewa accept mtu mwingine.
Taka tu nisende huko. Ndio mwanzo wangu tutakuwa tuko Mkamba.
Yawa, sauti yetu.
Anasema sisi wakaa kama tunatoka kwa move on tuko hivyo eh. So niko na
Diamond. Mimi hata kahero kaka unjaure hapni. Ok tim ga kamano. Diamond, kama mimi naona tu you guys fit together because hata mmechora paka tattoo.
We fit together, yes. Let me tell you one thing. Unajua pia tusiongee sana because kuna viewers. Tusitafute viewers, bro. You understand?
Mimi nakuanga na viewers daily, so hiyo isikubabaishe.
Ndo nakwambia bro, kwa respect. Wewe si tulikuja mpaka kwako. Tulikuwa na wewe Chichi tukakunani, tukatengezwa hapo.
Yeah.
Ni kweli?
That's the reason you guys still love each other.
Na tukapenda sikia, si tulipenda sikia bro.
Because
Tulikwambia tulipenda service yako. Malisafi hapo Lang'ata.
Yeah, Chichi used to come at my place hata before, yeah.
Eh, sawa sawa. So, we ni kama ndugu yangu, tunatoka place moja mimi na wewe. I like a brother. I know. Me and you is from the same place, home, nyumbani. And it's very unfortunate like ulini advice kama Chichi ni mtu wa ukweli tupendane. Sawa sawa?
Yeah.
Me I know ako na roho safi. Na the reason why
Sana and hata mi nimemwambia I respect Diamond because Diamond hajakuongeleza vibaya, unaelewa? I think kuomba apology because alikuwa mlevi and she knew, now she knew alifanya wrong, unaelewa?
Yeah.
Because kama we always men anakuja kudhalilisha wanawake, lakini yeye ndiye amejitokea kukudhalilisha which ume still respect her. Unaelewa?
Yeah, siwezi manake bro, unaona Malisafi, mimi niko na mtoi mwanamke ambaye ako karibu miaka kama 8 sasa, sawa sawa. I have a daughter who is 8 years old. Sawa sawa. Na hata mimi sitawahi kufurahi kama mtoto wangu anakuja kuzalilishwa kwa mtandao, sawa sawa. And mimi nimezaliwa na mwanamke pia, sawa sawa. Of which mtu kukubeba miezi 9, ndugu yangu, sio mchezo. You understand? I also have sisters. Hata sasa niko kwa dadangu bro. Mimi niko na family. Sawa sawa. Manake siko kwenye nafaa kwa job but because kwa nani za kusafiri niko kwa my sister, sawa?
Uko kwa dadako?
Yeah, my elder sister. I have like family, yes. Niko na family
Kwani Diamond hauna nyumba?
No, and I have but niko Mombasa. So kama niko Nairobi nilikuwa na market biz, they saw.
Niko na biashara nimefungua hapo Nairobi.
Oh.
CBD. Nilikuwa na launch nini yangu leo ya shelves hapo Moi Avenue. I've launched my business today hapo kwa media. They know I was live today. Sawa sawa. So siwezi enda ni spend pesa kwa BNB, mimi si malaya na madadangu yuko. Sawa sawa. Niko na watu wetu bwana, mimi sikuzaliwa peke yangu. And the reason why
So you guys can umejua because nani?
Sikia mwanzo. Sikia mwanzo bro. Si ati because unajua when a woman is talking unafaa uelewe kuna emotions involved and everything. Sawa sawa.
Yeah.
Na I even said this before, mimi nilikuwa na followers na sikujua venye naweza faa kuwatumia vizuri my followers. I didn't know how to turn them into making money. Ni yeye amenifunza kutengeneza pesa online. Hadi kuna siku ameniuliza, kwani hawa followers wote 200,000 unawafanyia nini? Nikaona ni kama ni upuzi manze. Sasa bro, I really hata mtoi wake nani mtoi wake akona kijana akona heshima sana. By the way, kama kuna kitu nimefanya nimemheshimu, huyo dem anapenda mtoto wake na mamake.
Yes.
Sawa sawa. Na singeweza kuja hata jana nidanganye kwa kamera live. But then sikujua hata Omondi ako live akinipigia simu.
So Damo, the reason why nimekuita hapa and Chichi, thanks so much be here. People would just use you for content. Now you guys, mimi I know Chichi. Chichi has been my friend for long. Hata akiwa kwa ile past relationship, she used to come at my place. And kwa heshima, hata the last time you guys surprised me. But people, what people want here is chai. And mimi, I want this thing hii kuaibishana to stop from today. Umeona? Because vile kitaenda people will just I knew Chichi alikuwa drunk yesterday. Si mtu kukuja kuongea hivyo, but Chichi hata Chichi is respecting the way ujamuaddress.
Na siwezi.
So can you guys
Hata nikiwa na watu 100,000 Malisafi wanani watch. Eh? Siwezi mdisrespect. Kama ako na masikio anisikie. Sawa sawa? Hiyo ndio unafaa ukae ukijua hivyo. Hata kuwe na watu 1 million wanani watch, siwezi kumdhalilisha. Sawa sawa? And because personally najua mtu mapenzi sio mbaya. Unajua unaweza kuwa unapenda mtu, mtu anakupenda on the other side. Na hata mahali amekaa hapo anajua whatever the plan that we had and how it was supposed to go. Sawa sawa? So mimi hata nikiwa na watu, hata nikiambiwa sasa natumiwa laoni 1,000 siwezi kumaddress.
Okay.
Because me personally mtoi wake akona mtoi akona heshima sana Bahati, very handsome, kijana mzuri sana na ananipenda. Imagine mtoi wake ananipigia simu ananisalimia. Then asikie nazalilisha mamake kwa media. Is that normal?
So Diamond, when you guys are starting, I think umoja people, relationship people start as a joke and think love, feelings of love in a grow. And the way I saw Chichi, hata mi alimtusi and nilimuunderstand. The way I saw Chichi ni kama ame get disappointed and she really regretting what kitu alifanya. Chichi, after kutoa Diamond kwako, did you try to call Diamond? Chichi,
Yes.
ulimpiga Diamond after atoke kwako?
Yeah, tuliongea.
Na nini leta mpaka ulikuja kumdhalilisha kwa hii app? Vile amekuheshimu mazee.
Unajua Malisafi, mimi Diamond nikikaa na yeye sikujua kama nampenda until venye alitoka.
But kuna hii wimbo inasemaga the cause you only the light when starry low. Honue the road when I'm missing home.
Malisafi, umeona ile screenshot nimekutumia?
Yeah, nimeona. So nasema hivi, kuna hii wimbo inasema, umoja hizi messages wimbo zinasema cause you only need the light when huwezi jua kama umempenda.
Hiyo ni siku gani?
Mwe jana kuja kunitusi and I realized something. You used to be to love this guy. You guys love each other. But mali ameenda wrong, you guys can fix and you guys move on with life. Umeona ile call out ya jana ilikuwa call out ya love. Diamond, usione kama vibaya, sijui nini. That was love call out. Wewe umependwa, nguma TV, eh?
Mi najua Malisafi Malisafi apenji kama mpaka sasa hii sijamfungulia ule mchai mpaka sasa hii.
Eh? Eh?
Unajua mimi ni mwanaume wa kutosha.
Because you love her. You guys love each other.
No. Aya, let me ask her. Okay, wait.
Yeah, eh?
Chichi.
Eh?
Okay, Chichi. Chichi, are you there?
Chichi, talk to your man.
Yes.
How was it?
Ah, wacha jokes wewe. Wacha jokes.
So jokes na chai unataka?
Sio chai. Mimi nataka mkuwe na peace niwaone together.
Huh? Okay, sote niongee basi.
Hata kama fare naweza kutumia ukuje Nairobi.
Nitumie basi. Okay, acha nimuulize swali.
Eh.
Unajua bro, usifanye vitu ni kama ni jokes.
It's not tea by the way. Mimi wacha nikwambie because nilijua watu watakutumia for tea. Watu watakuita for chai by the way. Waseme oh, sijui mboro yake imefanya nini, sijui kuma yake ilifanya nini. That's not nini.
But hey, bro, unaona Malisafi, nimepigiwa na watu wengi sana. Hata Kolo nimereceive phone yake because mimi huwa namheshimu. Kolo Collins Omondi. Sawa sawa? I respect him so much. Na ni ndugu yangu, we talk na tuliwahi ongea before hata tukue na Chichi. Sawa sawa? So pande yangu huyu ni msichana ndugu yangu. Na mimi I know what she's going through everything. Ameenda wapi Malisafi? I know hakuna mtu anajua bro, nisikie.
Ako hapo. Si bado yuko? Ah.
I know everything that this lady is going through and I know me personally, na akili yangu iko top sana. Yeah, the reason why huwa naheshimu dem because she has been through a lot. Sawa sawa. So nikianza kufungua machai nianze kuwa through hell, nimeignore hii kitu yote. Ndio maana nasema hatujai date. Nimeignore hii kitu yote because watu wanatafuta
Ya, nilijua una ignore kwa sababu hutaki machai, unaelewa? Eh.
Sitaki, but that's the reason why I've been ignoring this shit because kila mtu anataka chai, mimi na yeye. Karibu watu 1000. Kuna mtu mpaka ameoffer kunitumia 10K nifungue chai kwa TikTok. Sawa sawa? Nimzalilishe huyu. Kuna mwingine ameoffer kunitumia 20K nimtusi huyu dem na nimekataa hizo vitu zote. Sawa sawa?
Aya, Chichi. Chichi.
Yes, Malisafi.
Mmekapenda mazee. Mimi nataka hii ndoa iendelee, mkuje pamoja, niwasonge, niwafanyie face scrub. Wacheni hizo mazee. Think, hata yangu ilinishinda na yangu pia. Hata last Saturday, Friday nilienda kuona mtoto mpaka nikawaacha pale kwa mall wakikula nini, wakikula pizza. Unaelewa? So sometimes ni likizo tu, hakuna kitu imefanyika. Si, wacha nikwambie Chichi, yesterday it was called out of love because na Diamond usione vibaya. When a woman feel like she's in love na akiwa kwa mkiwa pamoja angejua mko mmependana. Unaelewa? Amekupenda. So you guys try to communicate. Mimi sitaki chai mingi. Try to communicate, muendelee na maisha. Diamond kuja Nairobi. Chichi, utakaribisha Diamond akikuja Nairobi? Chichi, unacheka nini? Chichi.
Hii chai yake ya Mungu.
Ah, wamependana. Chichi,
Eh?
utakaribisha Diamond akikuja Nairobi?
Sasa sitaki wanaume, mi nataka kukaa peke yangu.
That's normal.
But do you still love Diamond?
Hey, Malisafi, mi niko healing process tafadhali. Sitaki mambo mingi, please.
Healing process ya nani?
Malisafi Chichi asha move on.
Ya Diamond ama ya yule mwingine?
Malisafi Chichi asha move on.
Mwingine ni mgani?
Diamond anasema ulikuwa bado umempenda yule.
Na ni ukweli, anaweza confirm, hiyo si uongo. Si anaweza confirm.
Chichi, bado unapenda Mkamba?
Anaweza confirm bro, si uongo.
Hata Chichi ameconfirm alikuwa ana nini, hata wewe ulikuwa unamwambia.
Na Eh, hiyo ni ukweli. Hata I told her, nikamwambia ni aje, si niwaunganishe hata pamoja urudiane na huyu jamaa kama mapenzi iko top. Hiyo ni ukweli bro. Lakini si in a bad way. Na sijai hata disrespect either way two of them. Mi ni mtu ambaye niko na akili sana bro.
So she was using you to move on.
Sikiza mwanzo, achana na chai sasa. So fanya hivi, nisikize kwa makini. Mimi personally Chichi amenifunza kutengeneza pesa kwa TikTok. So wacha ni focus na kutengeneza pesa. Sawa sawa. Na mimi ndio that's the reason why siwezi mfungulia chai. Na ni yeye amenifunza kutap tap. Sawa.
Guys, account ya Chichi jana alivuta bangi kwa live ikaenda. Aya, Chichi. Diamond, ulifunza mpaka Chichi kuvuta bangi shwari.
Chichi.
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 Yes.
Na Malisafi nauliza.
Ni Diamond alikufunza kuvuta bangi?
Sivutangi bangi.
Ile ulikuwa unavuta jana ni nini?
Ni jana tu.
So ulitoa pedi ulitoa wapi ya kukupea bangi pedi?
Avutangi bangi. Maybe avutangi bangi. Maybe ilikuwa ni ile tu yani ya kunani tu karatasi na avutangi. Mimi sijai kuona navuta. Juu hata mimi sivutangi.
Kuna kitu sielewi hapa. Mtu anaweza chukua tu bangi akuvute tu once tu. Au ilikuwa content?
Chichi unavutanga bangi?
Mi niko na Malisafi, I wish wewe ungekuwa umepitia kenye nimepitia hizi masiku zimepita. Hakuna kitu yenye ungefanya. Mi nimetoa hadi nguo kwa live. Hakuna kitu sijafanya hii TikTok. Hadi watu walikuwa wanashangaa ni chizi na chizi ama ni nini. Hakuna kitu sijafanya.
Na Chichi, ulikuwa unapitia hizi vitu kwa nini? Ulikuwa broke ama shida ilikuwa nini?
Nilikuwa so disappointed
Na Diamond. Si the same Diamond ulisema ulifukuza kwako Chichi.
na mambo tu yenye imetokea.
Unafukuza mtu alafu unakuwa so disappointed tena.
Yeah, nilimfukuza but after ameenda ndio nilikuja kujua I need him back na ilikuwa ni too late.
But do you try to call him?
Do you?
Did you try to call him? Chichi. Si mtu anajua amependa mtu.
Aworo. Mani.
Kizungu ngumu bwana.
Mani sai uora.
Eh? Chichi ulijaribu kumpigia
Pale ni
Yeah.
alafu alikataa.
Alinikasirikia. Diamond alinikasirikia sana hata kuwa anataka kusikia anything to do with me.
Bwana hata mimi ukinifukuza kwako, mimi hata mimi nitakasirika. Huwezi nipea 1500 unanifukuza kwako, alafu you expect mimi nitakuwa free na wewe.
Eh.
Ah, wewe wakati ulijua ulichukua Diamond, ulijua Diamond hana kazi for now.
Mi sikuwa najua hakuna kitu kama hiyo alikuwa ameniambia. Mi I did not know nothing.
So ulichoka.
Mi by the way sikukuwa najua ati ni mtu mwenye atakuja kunikalia kwa kichwa kwa ana depend on me on everything.
But maybe hakuwa nayo.
But sikuwa najua.
So you was expecting someone ako capable enough to take care of you.
At least mtu anajaribu Malisafi, si mtu mwenye anakaa hapo hakuna kitu yenye ana offer, we ndio kila kitu. Unajua at least mtu mwenye anajaribu anakuonyesha effort.
Ah.
Yeah. Hata kama hana hiyo mingi. Mimi by the way I'm not materialistic.
Ah.
Hata kama hana hiyo mingi, but at least anaonyesha effort, analeta hii, mi naleta hii. Sikuwa ni mimi ndo na provide kila kitu.
So Diamond alikuwa ana provide nini kwa nyumba because Diamond.
You see, Malisafi.
Eh.
Na uko unauliza maswali pia, usiulize tu maswali tu. Wewe ni kama unapenda mademu.
Aya, Diamond, wewe ulikuwa una provide nini kwa nyumba?
Mbona kama uko one side, ni kama unapenda mademu bro sana.
Ah, I'm not one side Diamond, jamani swali.
Mbona uko one sided ndugu yangu? Ha? Unapenda wanawake nini? Ama unataka kukula chichi?
Hapana Diamond. Wacha si tuko hapa wote.
I don't like you. Don't be full of shit because yes.
Aya Diamond, ulikuwa na provide anything kwa nyumba for one month uliishi na Chichi?
Personally, let me tell you the truth. Mimi sipendi uongo guys. Sawa sawa.
Ah.
Huyu dem alinipenda na mimi sikujua ananipenda. Sawa sawa.
Okay.
Unajua mtu anaweza kupenda na ujui. Sawa sawa.
Ah.
Na hakuwa ameheal completely. That's what I know.
Yeah.
Na as a psychologist, me I knew that very well, like this lady is not healed enough. So as a psychologist, what can you do? Is to try to be there for someone who is lonely. Sawa sawa. And I try to do that.
Yeah, she was looking for a neck to a shoulder to kneel on.
Na mimi a shoulder to lean on, yes.
Okay.
And now, and this shoulder, bro, was worth it. Sawa sawa. And because wewe hujui mbona siwezi muongelea huyo dem vibaya. Ungejua ndugu yangu. Hey, unge hata nani. But personally,
Alikuwa anakusetia poa.
yeah?
Alikuwa anakusetia poa because mimi mtu akinisetia poa siwezi muongelelea.
Maybe anajua kuseti in a way or the other. Ni Mungu anajua.
So Chichi, can you guys come back together? Chichi, wacha nikwambie Chichi, if you love Diamond, hiyo kitu itakusumbua.
And now I know very well you are regretting whatever you say about him yesterday. For sure.
I even apologize. I think nimeenda too much. Nimetusi kila mtu TikTok na niliapologize asubuhi.
Do you apologize for Diamond? Kumwambia hajakatwa mboro?
Yeah, I apologized, watu tulikuwa nao kwa live, guys.
Na hajakatwa mboro ai ilikuwa tutaka kumsemu. Ha?
Kumsema ama kumshame.
Naweza skip hiyo swali.
Eh?
Mimi sitaki kudanganya.
Chichi Diamond
Mimi sitaki kudanganya in the name of kumprotect or something. Just skip that question. Let's talk about something else.
Diamond umekatwa mboro?
Haya, kuna mtu namtrust, naweza mtumia video saa hii picha ikiwa imelala. Ha?
Eh.
Mbona una skip swali kama is here saying anataka kutumia mtu video?
See, is the one who said yesterday. Mbona na keep swali?
Okay, unasikia bro?
Eh.
I know hii chai hii ni kama okay, tunapenda chai, hata mimi napenda chai. Niko hapa because napenda chai. Na ni Chichi amenifunza kukaa kwa chai bro. Mimi sikuwa hata nilikuwa naogopa kamera.
Ni yeye anakufunza.
Sawa sawa.
Hata mimi nilimleteaga
So itakuwa mbaya. Kwa sababu amenifunza vitu mingi TikTok. Mimi
Lakini wacha nikwambie, let me tell you guys, pia kukosa kukatwa sio dhambi.
Ni dhambi guys.
Yeah, sio dhambi. I think bora sio chungu, bora sio chungu, sio dhambi.
Ni dhambi. Ni dhambi, acha kudanganya wanaume.
Na pia sisi Wajaluo, most of us, pia sisi Wajaluo hiyo sio culture yetu.
Ni dhambi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.